Moja kwa moja tunakwenda kaunti jirani ya Mombasa ambapo pia tunaarifiwa kwamba kuna ubomoaji katika sehemu ya Likoni. Mwandishi wetu Asha Bekidusa atatupatia taarifa kamili.
Naam, Swale, niko katika barabara ya Likoni Lungalunga ambapo kama unavyoweza kuona nyuma yangu pale nyuma kuna lori ama kama wanavyoziita wenyewe katapila zile kubwa linaendelea na shughuli ya ubomoaji, na ubomoaji huu ulianza tangu mapema alfajiri saa 12 Swale. Utakumbuka kwamba ubomozi huu unafanyika kwa sababu kunatakana kuwa na upanuzi wa barabara. Hivyo basi mamia ya wafanyabiashara katika barabara hii wameweza kukadiria hasara kubwa, maanake ubomoaji huu umeanza tu baada ya kivuko cha feri. Pale kuna vibanda vingi na vile vile kuna baadhi ya majumba. Hivyo basi umeanza kutoka eneo hilo. Hapa nilipo, huu mtaa unaitwa Harambee, na kutoka hapa kuna mtaa wa Kona ya Mtongwe na vile vile Ujamaa. Maeneo hayo yote yameweza kuathirika. Kwa hivyo ni mamia ya wafanyabiashara ambao wameweza kuathirika na vile vile wenyeji wa nyumba ambao nyumba zao zilisemekana ziko katika sehemu ambapo kulitakana kujengwa barabara. Hivyo basi mamlaka ile ya barabara kuu KENHA waliweza kutoa notisi mapema mwezi uliopita. Na wengine wananiarifu kwamba baadhi ya wafanyabiashara kwamba notisi hii iliweza kutolewa hata zaidi ya miezi mitatu iliyopita, kwamba waliweza kuwekewa alama ya njano ya X ile ili wapate kuweza kuondoa majumba hayo. Itakuwa najiunga na baadhi ya wafanyabiashara tu waweze kunieleza kwa ufupi hasara wanayoweza kukadiria na iwapo waliweza kupewa notisi. Maanake baadhi wanalalamika kwamba wamesema wameamkia na wakapata hasara hii, lakini kuna wale ambao mapema waliweza kuondoa vitu vyao kama siku mbili siku tatu zilizopita, na hata wakaweza kuondoa mabamba na wakaanza kuvunja nyumba zao polepole. Lakini itakuwa najiunga na baadhi ya wafanyabiashara wapate kutueleza tu hasara ambao wanakadiria kwa sasa. Na tueleze ndugu, majina yako na alikuwa una biashara gani hapa?
Mi naitwa Moses Nkaranga, ni mmiliki wa hii nafasi hapa ambayo waiona. Huwa kuna biashara kadhaa hapa zaendelea. Nikikadiria hasara ya leo ni kubwa mno, manake ukiangalia kuanzia hii line yote mpaka kuelekea feri kule, watu wamepoteza nafasi ya kazi, ni hasara, tumepoteza mamilioni ya pesa.
Alikuwa unajishughulisha na biashara gani ama wewe ndo alikuwa umekodisha hii nyumba?
Mi ndo nimekodisha hii nyumba. Nafanya kazi kwa kwengine, lakini nimekodisha jamaa hapa, anaendelea na biashara yake ya kila siku.
Na ni maduka mangapi ambayo yamekuwa hapa?
Hapa kuna maduka kadhaa kama matano hivi ndo yako kwenye hii sehemu ambayo nakuelezea.
Na mliweza kupewa notisi ama wameamka tu wakavamia?
Ndio notisi, wajua kuelezea makadirio ya hii barabara, kumekuja grupu zaidi ya tatu. Kulikuwa na wale ambao walikuwa watengeneza hizi pavement, watu wakavunja, kukaja wengine yani hata tuelewi. Sasa hawa Kenya ndo wamekuja na kuonesha mfano kwamba wanavunja hizi nyumba. Lakini hapo mwanzo kumekuja grupu kama tatu.
Naam, shukrani. Nitakuwa naweza na kujiunga na mfanyibiashara mwingine tu uweze kutueleza. Ndugu, angalia kamera, majina yako na unakadiria hasara ya kama kiwango gani?
Kwa majina naitwa Salim Masha Katana, toka mkazi wa Likoni. Sasa imevunjiwa hapa, kuna hasara pesa nilikuwa sijui, kwa kushtukizia imevunjwa tayari.
Na wamekuja kama saa ngapi?
Ya kama mwendo wa saa 5 saa 6 hivi.
Mali zako alikuwa ziko hapo ndani?
Na zilikuwa ziko baadhi, nyingine nilikuwa nimezitoa.
Na pole sana bila shaka. Swale, kama ulivyoweza kusikia tu kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili kwamba wanaweza kukadiria hasara. Kuna mwenye nyumba hii alikuwa ameweza kukodisha, anasema kulikuwa na maduka kadhaa katika eneo hili. Bila shaka anasema anakadiria hasara, na wengine wengi wanaendelea kukadiria hasara kama nilivyoweza kueleza hapo awali. Baadhi yao wameweza kuondoa vitu vyao, wengine wanaendelea kuvunja katika barabara hii ya Likoni Lungalunga.